Baada ya timu ya Yanga kuzindua jezi mahususi au jezi maalum kwa ajili ya kombe la shirikisho barani Afrika, wapo wamesifia na wapo ambao wameikosoa, hususan jezi ile ya bluu, jezi ya nyumbani, kwa kuifananisha na jezi ya timu nyingine. Ally Kamwe amewajibu hawa kwa kuiposti picha ya jezi ya nyumbani ile ya bluu na kusindikiza na ujumbe ambao unasomeka hivi: Mwanafalsafa wa Kijerumani Immanuel Kant aliwahi kusema, "If the truth shall kill them, let them die," akimaanisha kama ukweli utaua acha wafe. Na hapa nitasema ukweli, kama kuna mtu ataumia atakufa, acha afe tu. Yanga wametoa jezi kali zaidi kwenye historia ya football Tanzania na ndiyo jezi iliyouzwa ghali zaidi kwenye historia ya football ya Tanzania. Wakati wachambuzi wakianza kuweka mashaka kuwa bei ya 50,000 ni kubwa, mashabiki wa Yanga wamejibu kwa vitendo. Wamenunua kama njugu, huku nyuso zao zikiwa na tabasamu, wengine wakienda mbali wakisema 50,000 sio shida zetu wananchi nyie. Mashabiki wa Yanga wamejibu kwa vitendo kuwa mahaba ya timu yao hayana kipimo, wanaipenda sana chama lao. Shukrani sana kwa wote mliojipatia jezi za kimataifa, mmetisha sana. Hii ni nukuu ya Ally Kamwe akisifia jezi ambayo inafananishwa na jezi ya timu nyingine, ile jezi ya nyumbani, jezi ya bluu. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kupata taarifa nyingi zaidi. Mimi naitwa Hassan Sabiti.